Wewe mwaminifu, waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Yesu waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo, wewe mwambie Bwana waweza,
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Bwana waweza,
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Bwana wangu peke yako Yesu naweza Bwana, Bwana waweza,
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
oh, Bwana wangu waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo, wewe mwaminifu. Yesu waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Mwambie Bwana waweza,
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Yahweh, Bwana wangu, tena Bwana, hata leo unaweza.
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Yesu, peke yako Bwana. Oh, tunanyanyua tena sauti kwa Bwana tukimwambia tena, ninajua unaweza Yesu.
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Oh, Yahweh, oh, wewe mwaminifu, waweza mambo yote, wewe mwaminifu, waweza mambo yote, wewe mwaminifu Bwana, waweza mambo yote, wewe mwaminifu, waweza mambo yote, wewe tumwambie Bwana waweza,
Waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Bwana waweza,
Waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Bwana Yesu, Bwana hata sasa waweza,
Waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
jana leo na milele, hata sasa najua unaweza Bwana.
Waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Wewe Yesu, mwambie Bwana waweza,
Waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
ninajua unaweza
Waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Yahweh, ninajua unaweza Bwana,
Waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
hata sasa Jambo siloweza
Waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Bwana wangu, Bwana wangu, peke yako unaweza.
Waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Wewe Bwana wetu, ninajua unaweza
Waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
yote Bwana wangu, hata sasa unaweza.
Waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Wewe Bwana wangu, hata sasa unaweza,
Waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
hata sasa unaweza, hata sasa unaweza.
Waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Wewe mwaminifu. Kwa maneno ya kinywa chako tena, mikono yako ikiwa juu tena mbele za Bwana, ukiwa unazidi kulihimidi jina lake takatifu, maana yeye ni mwaminifu. Mwambie Bwana, unaweza mambo yote, maana nimekuona jana ukiweza, nimekuona juzi ukiweza, nimekuona mwaka jana ukiweza Yesu. Hata sasa ninaamini tena Bwana unaweza tena, wewe peke yako Yesu, maana hakuna aliye kama wewe Bwana wangu, maana hakuna aliye kama wewe mfalme wa wafalme awezaye yote maishani mwangu. Ninajua unaweza Yesu, ninajua unaweza Mwokozi, najua unaweza Mfalme, wewe ni mwaminifu Bwana. Zidi kulihimidi jina lake takatifu, maana yeye ni Alfa, maana yeye ni Omega. Yuko hapa tena jioni hii ya leo, mwamba wa wokovu wetu. Yeye awezaye yote tuyaombayo, yeye awezaye yote hata hayo ambayo hatujayaomba, yeye Bwana anayaweza kuyajibu siku hii ya leo tena. Yuko hapa jioni hii ya leo, anahitaji kukusikia ukinena naye, anahitaji kukusikia ukimwambia Bwana unaweza yote. Anahitaji kukusikia ukimwambia Bwana, hata sasa wewe unaweza yote, Yesu peke yako. Bwana wewe ni mwaminifu Yesu. Litukuzwe jina lako Yesu. Bwana, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu Bwana, na ijulikane duniani pote, na ijulikane wewe waweza. Tunaweza tukamwambia Bwana wote pamoja, na ijulikane wewe waweza Yesu, na ijulikane watenda mambo makuu Bwana, na ijulikane duniani pote. One more time, tumwambie tena Bwana, na ijulikane, na ijulikane wewe waweza Bwana wangu Yesu, na ijulikane wewe waweza Bwana wangu Yesu, watenda mambo makuu Bwana, na ijulikane duniani pote.
El Shaddai, Elohim, na ijulikane kwamba wewe ndiye mwezeshaji, na ijulikane kwamba wewe ndiye waweza yote. El Elyon, Jehova Nisi, Jehova Rafa, wewe pekee ndio waweza yote. Hakuna kishindikanacho kwako, e Bwana. Na ijulikane kwamba ni wewe uwezaye yote, uwezaye yote, uwezaye yote. Ijulikane mpaka miisho ya nchi, miisho ya dunia, kwamba wewe waweza yote, waweza yote, waweza yote. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Ni mioyo yetu imeelekezwa kusikia kutoka kwako, e Bwana. Jioni hii ya leo, sema nasi e Bwana, sema nasi Jehova, sema nasi El Shaddai. Ijulikane, ijulikane kwamba upo mahala hapa. Ijulikane kwamba wewe ndiye Mungu wa mji wa Bwana. Ijulikane kwamba wewe ndiye Mungu usiyeruhusu mabaya kuharibu. Ijulikane, ijulikane, ijulikane katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jioni iliyotulivu. Amen. Binafsi namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii. Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Baba kwa kunipa hii nafasi ya kusimama madhabahuni. I am truly humbled kwa mahala hapa. Vile vile najishusha mimi nami namuinua Bwana achukue nafasi yake na atende apendavyo. Amen. Siku ya leo, jioni hii ya leo, na somo fupi lakini zuri linahusu maombi, prayer. Maombi. Maombi ni kitu gani hasa? Ili kuelewa maombi inabidi turudi mpaka kwa mwanadamu wa kwanza, Adam. Tutazame habari ya Adam, ndipo tutaelewa zaidi kuhusu maombi. Adam ni mwanadamu ambaye alikuwa na uhusiano na Mungu Baba. Alikuwa na intimacy, uhusiano yeye na Mungu. Lakini dhambi ilipoingia ikaharibu ule uhusiano kati ya Adam na Elohim. Na ndipo ambapo Yesu Kristo amekuja ili kurejesha uhusiano wa awali uliokuwapo kati ya Adam, kati ya mwanadamu wa kwanza na Mungu Baba. Amen. Sababu wote tufahamu kwamba hapana njia nyingine ya kumfikia Baba ila pasipo kumpitia Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu alikuja kurejesha ile intimacy ambayo ilikuwepo, ule uhusiano wa kina ambao ulikuwepo kati ya mwanadamu wa kwanza pamoja na Mungu Baba. Sasa kuelewa zaidi, fungue kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari ule wa 8. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari ule wa 8. Nao nasema hivi: kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustanini, Bwana Mungu asiwaone. Katika mstari huu kuna mengi yaliyofichika. Sio mstari huu tu, yani Biblia imefichika katika vingi. Lakini kwa kupitia mstari huu tunamwona Mungu anakuja kumtembelea Adam na Hawa.
Mungu anakuja kuwatembelea, na ilikuwa ni wakati wa jioni. Kwa hiyo tunaona hapa ina maana kwamba kulikuwa kuna intimacy, yani mpaka Mungu anakuja mwenyewe wakati wa jioni kuja kuwatembelea kina Adam na mkewe. Ina maana kwamba walikuwa wana intimacy. Na hapa wanasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini. Ukiangalia katika Biblia ya Kiingereza hii, wakati wa jua kupunga, wameisema kwenye King James Version inasema kwamba, kama unaweza kuniwekea hapo King James Version ya mstari, inasema kwamba and they heard the voice of the Lord God walking in the garden in the cool of the day. Sasa cool of the day ni wakati ule wa upepo wa jioni. Yaani kwa lugha nyingine ni Ruach Hadesh. Ruach Hadesh ni Ruach Hadesh ambao ndio upepo mwenyewe, ambao ndio Roho Mtakatifu. Kwa kidogo ufunue akili yako inaweza kukuelewesha hili. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati wa jioni, in the cool of the day. Kwa hiyo wakati wa jioni kuna kile kiupepo ambacho kipo wakati wa jioni. Na Roho Mtakatifu amefananishwa na upepo hata katika Matendo ya Mitume mlango wa pili ukiangalia wakati ana siku ya Pentekoste ilipofika. Lakini upepo ambao ndio Ruach Hadesh inamrepresent Mungu mwenyewe. Turudi kwenye Kiswahili. Kwa hiyo walisikia sauti ya Mungu. Alafu Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustanini kwa sababu walijua ametenda dhambi. Hapa tunajifunza nini? Kwamba hawa walijificha, walimkimbia Mungu. Lakini nakusihi mwana Mungu, unapokosea usimkimbie Mungu, lakini mkimbilie Mungu. Amen. Usiwe kama Adam na Hawa ambao walikosea nao wakajificha. Hapana. Unapoona umekosea, usimkimbie Mungu, ila mkimbilie Mungu. Amen. Kwa hiyo hapa kuna vitu vitatu. Namba moja, kuna sauti ya Mungu. Namba mbili, kuna huu upepo wa jioni ambao ndio Ruach Hadesh, yani uwe ambao ni Roho Mtakatifu. Na namba tatu, kuna uwepo wa Mungu, kwa sababu katika Biblia ya Kiingereza wanasema kwamba they heard the presence of the Lord. Kwa hiyo jioni hii ya leo, Mungu na akufungue masikio yako usikie sauti yake katika jina la Yesu. Jioni hii ya leo, uwepo wa Mungu uambatane nawe na ukutamie katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona kwamba wanadamu wale wa mwanzo walikuwa na hii intimacy na Mungu, yani walikuwa wanaongea na Mungu kila siku. Research maandiko zaidi, utarealize, utagundua kwamba walikuwa na uhusiano, yani walikuwa wanaongea na Mungu kila siku. Kila siku walikuwa wanaongea naye. Sasa kuna sababu kwa nini ilikuwa hivyo na kwa nini siku hizi ni ngumu sana. Tuendelee mstari ule wa 9. Hapa Bwana Mungu anasema, Bwana Mungu akamwita Adam akamwambia, uko wapi? Sasa tujiulize, je, kuna kitu ambacho Mungu hajui? Kuna mahala ambapo unaweza kwenda na kujificha mbele za uso wa Mungu? Basi ni kwa nini Mungu alisema uko wapi? Kwa nini? Manake ni nini hapa? Kuna mtu anaweza kanijibu? Kwa nini Mungu aliuliza Adam uko wapi? Sababu aliuliza Adam uko wapi ni kwa sababu alizoea kuwa na Adam katika roho. Sasa Adam alipotenda dhambi, Ndipo ambapo akaondoka kutoka kuwa mtu wa rohoni akawa mtu wa mwilini. Sasa katika ulimwengu wa roho hakuonekana tena na Mungu. Ndipo ambapo Mungu anasema, Adam uko wapi? Umeelewa hiyo point? Kwa hiyo ina maana kwamba wana Mungu, kuna namna fulani ambapo tunapomkosea Mungu tunafanyika kuwa watu wa mwilini. Hapa katika ulimwengu wa roho haonekani, hayupo katika rada tena. Ndio maana Mungu anasema yuko wapi? Biblia si inasema kwamba Mungu ni roho, sio? Nao mwabudu wao katika nini? Roho. Na kwa hiyo Adam alikuwa ameondoka kutoka kuwa mtu wa rohoni akafanyika kuwa mtu wa mwilini. Na hapa ndipo matatizo yalipotokea. Sasa kivipi? Katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 huo huo, anza kuanzia mstari wa 3. Nasema, lakini matunda ya mti huo katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiaguse, msije mkafa. Mstari unaofuata. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Mstari wa 5. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Rudi kwanza nyuma, mstari wa 4. Sasa cha ajabu hapa, huyu ni mwanadamu. Na mwanadamu huyu anaongea na kiumbe. Na kiumbe huyu ni nyoka. Wangapi tunaweza kuongea na nyoka hapa? Haiwezekani, sio? Kwa hiyo kwa namna ya mwilini, in the physical, kwa namna ya mwili haiwezekani. Lakini katika ndoto ni mara ngapi umeongea hata na kobe? Wangapi tumeongea na kobe kwenye ndoto? Wengi, sio? Kwa hiyo katika ndoto unajikuta unaongea na viumbe vinaweza vikaanza kukuongelesha, vinaongea. Hii inakuambia nini? Inakuambia kwamba hawa walikuwa ni watu wa rohoni. Adam na mkewe walikuwa ni watu wa rohoni. Ndio maana walikuwa wanaweza kuongea na hivi viumbe. Ndio mstari unaofuata. Na nyoka akawa anamwambia, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Sasa hapo unaweza ukajiuliza, unafunguliwa macho gani? Ni macho gani ambayo anafunguliwa? Wakati yupo anaongea na huyu kiumbe, je, alikuwa amefunga macho? Inamaanisha hivi, Adam na Hawa walikuwa ni viumbe wa rohoni. Nao macho yao rohoni yalikuwa yamefunguliwa, lakini macho ya Adamu na nyama yalikuwa yamefumbwa. Hawakuwa watu wa mwilini kabisa. Lakini pale alipokula tu lile tunda, mstari wa 6 hapa inasema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala. Kwa hiyo kwa namna ya kawaida wewe huwezi ukautazama mti na kusema kwamba naangalia mti huu naona kwamba kuna mema, kuna maarifa, unafaa sana kula, unapendeza macho tunda hili, nami naona natamani sana maarifa yake. Hapana. Wewe utatazama mti, utataka kula embe kwa vile una njaa, si ndio? Lakini sio kwa namna ya kawaida kwamba utasema kwamba utautazama na kuanza kujua yaliyofichika nyuma yake. Haiwezekani.
Kwa hiyo ili utazame na kuweza kujua kilichofichika ndani yake, ina maana kwamba ya kupasa uwe na macho ya rohoni. Matunda kila siku anayaona, lakini hapa anasema kwamba alipotazama akaona kwamba inapendeza macho. Kwa hiyo kuna namna fulani hili tunda halikuwa tunda la kawaida. Alikuwa na uwezo wa kuzoom rohoni na kuona kabisa kwamba hili ni tunda ambalo sio la kawaida. Sasa the moment alipokula tunda lile, alipolila, mstari wa 7 nasemaje? Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wako uchi, wakashona majani ya miti wakajifanyia nguo. Ina maana kwamba walikuwa ni viumbe ambao macho yao ya damu na nyama yalikuwa yamefumbwa. Wao walikuwa ni watu wa rohoni. Walipokula tunda lile ndipo mambo yalipogeuka. Zamani ilikuwa roho namba 1, mwili namba 2. Sasa tunda likaharibu, mwili ukawa namba 1, roho ikawa namba 2. Amen. Hilo ndilo fumbo lililoko hapo, na ndipo chanzo cha matatizo yote. Tulipaswa kuwa watu wa rohoni kama wanadamu wa awali. Tulipaswa hii swala la kumwabudu Mungu katika roho na kweli ilipaswa iwe kitu natural. Haikutakiwi kuwa struggle kuingia rohoni. Amen. Kwa hiyo sisi tulipaswa kuwa watu wa rohoni, lakini tatizo lilikuja hapa walipokula lile tunda, ndipo ambapo macho ya mwilini yakafunguka, na kufunguka kule kukaharibu mambo. Leo hii Bwana na arudishe uhusiano wake wa mwanzo katika jina la Yesu Kristo. Kupitia mwana Yesu Kristo, uhusiano ule wa awali kati ya mwanadamu wa kwanza na Mungu Baba utendeke kwako katika jina la Yesu Kristo. Urejeshwe kwako katika jina la Yesu Kristo. Urejeshwe kwako katika jina la Yesu Kristo. Sasa basi swali linakuja. Tumeshakuwa watu sasa wa mwilini, na kuingia katika roho inahitaji nguvu nyingi, maana distractions ni nyingi sana. Tunafanyaje? Fungua kile kitabu cha Luka mlango wa 24. Luka 24. Luka 24 mstari wa 19 mpaka 31. Hapo hapo, sawa. Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti. Sasa hao ni watu wale watu ambao walikuwa wanaambatana na Yesu Kristo. Walikuwa wanaambatana naye, lakini walikuwa hawamjui kwamba huyu ni Yesu Kristo, kwa sababu macho yao yalikuwa yamefumbwa. Akauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Sasa inafuata. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakaye wakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushitusha waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasione mwili wake. Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Endelea.
Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumwona. Akamwambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliyosema manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Ni sawa. Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Wakakikaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekucha na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Tazama hii. Pale ambapo Yesu Kristo anawapatia chakula, kilichotokea ni hiki: yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Kwa hiyo hawa ni watu ambao macho yao yalikuwa yamefumbwa na walikuwa wanaongea na Yesu bila kumuona kwamba ni Yesu. Hawamuoni, hawamjui, wanajua kwamba ni mtu wa kawaida. Kwa ina maana kwamba walikuwa ni watu ambao wapo katika namna ya kimwili tu, wanapiga story kwamba ilikuwa hivi, kawa hivi, kawa hivi, kawa hivi. Sasa mstari wa 31, mstari wa 30 ndipo ambapo anamega anawapa chakula. Na alipowapa chakula hiki, alipowapa mkate huu, ndipo ambapo inasema 31, yakafumbuliwa macho yao. Ni macho gani yakafumbuliwa? Ni macho ya rohoni. Kwa hiyo kwa kupitia chakula kile ambacho Yesu Kristo aliwapatia, macho yao ya rohoni yakafanya nini? Yakafunguka. Ndipo ambapo wakamtambua. Kwa hiyo kule mwanzo ambapo Adam na Hawa walipokosea, walikula tunda lile, yakafumbuliwa macho ya mwilini na sio ya rohoni. Hapa Yesu Kristo anapokuja na kukupa chakula cha uzima, yanafumbuliwa macho yako ya wapi? Amen. Na Yesu Kristo yeye ndiye neno la Mungu. Kwa hiyo ili macho yako ya rohoni yaweze kufunguka, neno la Mungu ni lazima lishibishe nafsi yako. Amen. Naomba nifanye kitu tofauti kidogo. Baba, naomba usimame hapo hapo. Ulipoingia nikana kuona umekuwa kama mti. Mti. Bwana ndivyo anavyonena kwamba amekufanya uwe mti ili uwe kivuli kwa wengi. Bwana amekufanya uwe mti ili uwe kivuli kwa wengi. Itendeke hivyo katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Watu watoke mbali na waje wapate kimbilio kwako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Unaweza kukaa wewe. Thank you, Lord. Kwa hiyo tunaona kwamba neno la Mungu linapokuwa ni sehemu yako, linakufanya macho yako yanaweza kufunguka, na macho yanapofunguka unapata kumwona Mungu zaidi. Sasa neno liwe wapi? Liwe committed to memory, yani liwe kichwani au likae sehemu gani? Ndipo ambapo unaweza kumwona Mungu. Mstari wa 32. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Hapo hapo. Kwa hiyo wanaulizana, sasa huyu Yesu Mbona mioyo yetu ndani haikuwaka? Kwa hiyo tunaona kwamba ili uweze kumwona Mungu, macho ya moyo wako lazima yawe yamefunguka. Ili kumwona Mungu, neno la Mungu linatakiwa liwe sehemu ya moyo wako. Amen. Halitakiwi kuwa committed kwenye memory tu kwamba unajua kwamba imeandikwa hivi, imeandikwa hivi, imeandikwa hivi tu, lakini sio sehemu ya moyo wako, yani kwamba hauliishi. Amen. Kwa hiyo neno la Mungu linatakiwa likuengulf, yani neno la Mungu linatakiwa liwe sehemu ya moyo wako. Amen. Hata kuelewa hii zaidi, ukiangalia katika kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari ule wa 6. Hapa ndo tunapokuja kwenye mambo ya maombi. Inasema, bali wewe usalipo ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atafanya nini? Kwa hiyo hapa mstari huu obviously unaongelea kuhusiana na moyo. Biblia inasema kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa kama wewe ni hekalu, ina maana kwamba hekalu lina vyumba vingi, sio? Biblia haijasema kwamba mwili wako wewe ni chumba. Hapana, ni hekalu. Kwa hiyo hekalu ina vyumba vingi, lakini chumba kile specific cha moyo wako ndicho ambapo Mungu anataka kutawala humo. Amen. Ndio maana kuna mapepo yanaweza kukaa kwenye masikio, yanakaa kwenye makwapa, yakakaa kwenye sehemu zingine za mwili, kwa sababu una vyumba vingi. Kwa hiyo moyo wako ni lazima uwe engaged. Moyo wako inabidi uukamate. Moyo wako ndio chumba cha maombi ambacho Mungu anakihitaji. Ni maombi yale ambayo yanatoka ndani ya moyo wako ndio ambayo yanagusa moyo wa Mungu vile vile. Amen. Moyo ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu moyo usipoukamata unaweza ukakupelekesha. Unaweza ukamtazama mtu ambaye humjui ukaanza kumshangaa, huyu jamaa muone jinsi alivyo, muone anapotembea vile, hii cheki cheki, muone. Sasa haya mawazo yanaendelea ndani ya moyo wako, lakini huu moyo haujaukamata. Sasa unaukamataje moyo wako ili kuondoa mawazo yasiyompendeza Mungu ndani ya moyo wako? Kuna namna ya kuukamata. Zaburi ya kwanza Zaburi mlango wa kwanza mstari wa 2 inasema, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Mpaka mstari wa 3. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Kwa hiyo tunaona kwamba siri ipo katika moyo wako, neno la Mungu kuwa ndani ya moyo wako na kulitafakari. Siri ipo katika kulitafakari neno la Mungu. Unapolitafakari neno la Mungu, Biblia inasema kwamba unafanyika kama mti huu uliopandwa kando kando ya maji. Na moyo wako unapozidi ku-engage katika maombi, yani mfano kama mimi hapa nimesimama hapa, lakini ndani ya moyo wangu ibada inaendelea.
Nasema damu ya Yesu nioshe, damu ya Yesu nioshe, damu ya Yesu nioshe, jina la Yesu niongoze, damu ya Yesu nioshe, jina la Yesu niongoze. Inaendelea continuous. Yaani inaendelea bila kuchoka. Kwa namna hiyo, hata kama yanakuja mawazo yaliyopotofu, kuna namna fulani yanapokutana na nguvu ya maombi, mawazo hayo hawezi kupata nafasi. Amen. Kwa hiyo inakupasa moyo wako kuukamata, kutafakari neno la Mungu mchana na usiku. Ikoje hii? Neno la Mungu ni pana sana. Mfano, hebu naomba nipe Mwanzo mlango wa kwanza. Mwanzo mlango wa kwanza inasema hivi. Mlango wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mstari wa kwanza bwana, mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu. Kwa hiyo hata unaposoma hicho kipande kidogo kwamba hapo mwanzo Mungu, tayari huo ni ujumbe kwa ajili yako kwamba Mungu mweke katika mwanzo wa kila jambo unalotenda. Kwa hiyo tayari inakuwa ushapata ombi ndani ya moyo wako kwamba Mungu nakutanguliza uwe mwanzo katika kile nitendalo. Mungu nakutanguliza, chukua nafasi yako mbele yangu. Mungu nakutanguliza. Amen. Kwa hiyo ni namna ambayo umeukapcha moyo wako. Neno la Mungu linafanyika kuwa la kutafakari wakati wote. Kwa hiyo kuna siri kubwa. Kuna siri kubwa ambayo ipo katika kuitafakari neno mchana kutwa na usiku kutwa. Vile vile Biblia inapoongelea Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 17. Biblia inasema ombeni bila kukoma. Sasa ajabu ndio hii, unaombaje bila kukoma? Inakuja kuja kwa namna gani? Wakati wewe una shughuli zako za kila siku, sawa, utaweza kukesha every once na utakesha mara chache kwa siku, labda mara chache kwa wiki unaweza ukakesha, lakini Biblia inasema bila kukoma. Yaani bila kukoma manake ni kitu ambacho ni continuous, ni kitu ambacho ni kila siku, ni kitu ambacho Biblia inakwambia usiache. Sasa unafanya fanyaje? Unakuwaje mtu wa maombi kila wakati? Hii ndio siri ambayo ipo hapa katika kuukamata moyo wako. Amen. Kwamba hata kama unaendelea na mambo mengine, lakini moyo wako umekuwa engaged, moyo wako umekamatwa, moyo wako upo katika hali ya nini? Ya ibada, ya maombi. Moyo wako haujaacha maombi. Moyo wako unasema damu ya Yesu nioshe, jina la Yesu niongoze, damu ya Yesu nioshe, jina la Yesu niongoze. Na utajikuta nyimbo za kuabudu zina switch, inatoka hii inakuja nyingine, inatoka hii inakuja nyingine ndani ya moyo wako. Kwa hiyo hii ndio siri ambayo ipo katika maombi yanayofanikiwa muda wote. Amen. Na Biblia inaongelea kuhusiana na heri wenye moyo safi, kwani wao ndio watakaomuona Bwana. Usafi huu wa moyo unakuja kujaje wakati unakuta tayari ukishakwazwa unambeba mtu, tayari una uchungu? Sasa moyo unakuwaje safi hapa? Ni ngumu, sio? Ni mpaka ufahamu siri hii kwamba lazima maombi yao yanaendelea ndani ya moyo wako continuously. Amen. Maombi yaendelee bila kukoma. Hiyo ndiyo njia pekee ya kuweza kumshinda adui. Amen. Sasa nimeongelea hii ili Hii ni aina ya maombi yale ambayo ni base kabisa ili kutengeneza intimacy, yani maombi ya msingi. Sababu kuna maombi ya namna nyingi nyingi tofauti, lakini yale ya msingi kabisa ndio hayo ambayo ni ya moyo wako. Amen. Kisha kuanzia hapo ndipo ambapo maombi ya aina nyingine yanaweza kufuatia kutokea hapo. Mungu anapotaka kuwa na intimacy na wewe, anapotaka kuwa na uhusiano na wewe, manake mnaongea. Mfano, unapoomba kwa Mungu Baba, je, huwa unasubiri ajibu hapo hapo au unaendelea tu kuomba? Wengi tumejizoesha namna ya kuomba kwa kuendelea, yani kwamba tunataka itendeke hiki, itendeke hiki, ifanyike hivi, iwe hivi, iwe hivi, lakini hautegi sikio kumsikia Mungu anasema nini kwanza ndipo uendelee. Amen. Kwa hiyo kuna aina maombi ambayo unaomba, yani unakuwa na intimacy, uhusiano. Unakuwa na uhusiano na Mungu. Uhusiano, mfano kati ya uhusiano kati yako wewe na rafiki yako, unapoongea naye ni lazima aongee vile vile, sio? Huwezi ukawa unaongea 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 ratata unaongea lakini yeye haongei. Hapana. Lazima naye akujibu, ndipo ambapo na wewe umuongee tena. Amen. Kwa ndio ninachokiongelea hapa. Tujifunze kuwa na intimacy na Mungu. Unapokuja mbele za Mungu na kusema, Mungu Baba, asante kwa siku hii ya leo. Unatulia kwanza. Unasikiza anasemaje. Unasikia anasema endelea. Unaendelea tena kuomba. Siku hii ya leo kilitokea hiki na hiki, nakushukuru, lakini pale sina uhakika vizuri kama nilifanya sahihi au la. Unamsubiria, ulifanya vyema, unaendelea. Kwa hiyo hiyo ndio nayoongelea intimacy. Amen. Lazima umsikie Mungu. Na hiki ndicho ambacho kilikwepo kwa wanadamu wa kwanza. Mungu anakuja kuwatembelea wakati wa jioni, kupiga nao story. Je, mwana wa Mungu, umeshapiga story na Mungu? Au kila ukija ni rakatashataraba? Ila jina lako Yesu,
Jina lenye nguvu,
jina lenye nguvu,
Yesu,
ni Yesu,
Yesu.
ni Yesu.
Oh, sina jina jingine
Sina jina lingine
ila jina lako Yesu,
ila jina lako Yesu,
jina lenye nguvu
jina lenye nguvu
ni Yesu.
ni Yesu,
Sema ni Yesu.
ni Yesu.
One more time, sina jina jingine, jingine ila jina lako Yesu, jina lako Yesu, jina lenye nguvu,
Jina lenye nguvu,
oh, ni Yesu,
ni Yesu,
najua ni Yesu, leo sina jina jingine, oh, Nyanyua tena sauti yako kwa Bwana ukikiri kutoka ndani ya moyo wako tena saa hii tena.
Ila jina lako Yesu,
Unamwambia Bwana, ninajua jina lako Yesu lina nguvu.
jina
Hey, yes.
ni Yesu,
Jina Yesu.
ni Yesu,
Oh, hatuna jina lingine
sina jina jingine
hata sasa ila jina lako Yesu.
ila jina lako Yesu,
Bwana, jina lako lenye nguvu.
jina lenye nguvu
Tunanyanyua sauti tena tukimwambia Bwana, tunajua ni Yesu,
ni Yesu,
ni Yesu, hatuna jina jingine.
sina jina lingine
Hata jioni ya leo tena mimi, hey,
ila jina lako Yesu,
jina lenye nguvu nyingi,
jina lenye nguvu
Yesu,
ni Yesu,
Yesu.
ni Yesu.
Niliona majina, majina, majina mengi, na majina haya niliona yamekatwa, yamekatwa katwa hivyo, lakini leo hii majina hayo natamka kwamba hayatafutwa katika jina la Yesu Kristo. Jina lako mteule wa Bwana halitafutwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Jina lako nalifungamanisha na jina la Yesu Kristo.
Amen.
Linapotajwa iwe ni katika madhabahu ya giza, umeme wa radi na uwajibu.
Amen.
Umeme wa radi na uwajibu.
Amen.
Umeme wa radi na uwajibu.
Amen.
Jina lako, jina lako Yesu Kristo. Baba, nakusihi kila aliye katika ibada hii, e Bwana, jina lake nalifungwe katika furushi moja na jina la Yesu Kristo.
Amen.
Watakaye kugusa wewe wamemgusa Yesu Kristo.
Amen.
Watakao kugusa wewe wamemgusa Yesu Kristo.
Amen.
Watakaye kugusa wewe wamemgusa Yesu Kristo.
Amen.
Thank you, Jesus. Sema, e Bwana, e Bwana, e Bwana, popote pale jina langu lilipo katika madhabahu za giza, jina hilo naliwajibu kwa umeme wa radi, kwa umeme wa radi, kwa umeme wa radi, katika jina la Yesu Kristo.
Ee Bwana, Ee Bwana, Ee Bwana, popote pale jina langu lilipo katika madhabahu za giza, jina hilo naliwajibu kwa umeme wa radi, kwa umeme wa radi, kwa umeme wa radi, katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Lord. Naiona hii family tree, majina ya ukoo na majina ya watu ambayo yamefungamanishwa na majina ya watu wa ukoo. Eti kama alivyokuwa babu huyu nao utakuwa hivyo hivyo. Eti kama alivyoishia babu huyu nao utakuwa hivyo hivyo. Hapana, hapana, hapana. Bwana asema hapana, hapana, hapana.
Amen, amen, amen.
Wewe umekombolewa. Wewe ni wa mwana wa Mungu.
Amen.
Wewe umekombolewa.
Amen. Amen.
Yale ambayo ukoo wako waliyatenda na kuishia, wewe utatenda yaliyo zaidi kwa utukufu wa Mungu.
Amen.
Na uinuliwe mji wa Bwana.
Amen.
Na uinuliwe mji wa Bwana.
Amen.
Na uinuliwe mji wa Bwana.
Amen. Amen.
Rando sta claronde ste de resta cleria bondo. Pelurando ste kete stendere rekle de rabonde rekia. Fekreziante de rekle shantare rabonde de rekli. Sekrodeshe kenen clarando ste berabonde de rekle de i. Te sekro revente de rebendata clara sandere rekia. Socrevente de reve taransende de rekle shantere ri. Reciclo de rebanto rafonte de resente raba. Thank you, Lord.
Sema, e Bwana, e Bwana, e Bwana, tifua moyo wangu, tifua moyo wangu, tifua moyo wangu, wekeza ndani yangu uhusiano wa kina kati yangu na wewe.
Ee Bwana, Ee Bwana, Ee Bwana, tifua moyo wangu, tifua moyo wangu, tifua moyo wangu, wekeza ndani yangu uhusiano wa kina kati yangu na wewe.
Wekeza ndani yangu uhusiano wa kina kati yangu na wewe, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Wekeza ndani yangu uhusiano wa kina kati yangu na wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Ndivyo mnavyobadilishwa, ndivyo mnavyobadilishwa, ndivyo mnavyobadilishwa mioyo yenu, ndivyo mnavyobadilishwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Wabadilishe Bwana, wabadilishe Bwana, wabadilishe e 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 Bwana.
Amen. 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 Amen.
Nyosha mkono wako, sema e Bwana, e Bwana, e Bwana, nina kiu nawe, nina haja nawe, nijaze Bwana, nijaze Bwana, nijaze Bwana kwa Roho wako Mtakatifu, nijaze Bwana, nijaze Bwana, nijaze Bwana.
Ee Bwana, Ee Bwana, Ee Bwana, nina kiu nawe, nina haja nawe, nijaze Bwana, nijaze Bwana, nijaze Roho wako Mtakatifu, nijaze Bwana, nijaze Bwana, nijaze Bwana.
Mioyo yao ni yako Bwana, uliwachagua kwa ajili yako wewe Bwana. Mioyo yao ni yako Bwana. Pereseklona sherereklia tesekrena shantararabara reseklona vanterere shaklaraba oh rosentereveklere na banaba desentererekia. Ndivyo mnavyofunguliwa macho yenu, ndivyo wanavyofunguliwa macho yao, ndivyo wanavyofunguliwa macho yao.
Amen.
Wewe utamwona Bwana, wewe utamsikia Bwana, wewe utamwona Bwana, wewe utamsikia Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Ndio. Nauona uwezo huu wa kuyaelewa mambo ya mbingu, uwezo wa kuelewa mambo ya mbingu. Pokea mji wa Bwana, pokea mji wa Bwana, pokea mji wa Bwana.
Amen.
Ndio, naona madeni yanafutwa, madeni yanafutwa, madeni yanafutwa, madeni yanafutwa. Pokea katika jina la Yesu Kristo, pokea katika jina la Yesu Kristo, pokea katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Ile ombi ulilokuwa ukiliomba kwa muda mrefu, kwa vile moyo wako umegeuzwa leo, Bwana anakujibu.
Amen.
Ombi lako uliliomba kwa muda mrefu, kwa vile moyo wako umegeuzwa leo, Bwana anakujibu. Thank you, Lord.
Amen.
Kasantararabarabakashtakia. Peliventerekia santararabo. Mekrozenterere sheklararabondaki. Zignoravanterere klasantararabake. Sekroshenterere klararabanake. Sekrotiashenterere kla idara. Senterere venterere klashantara. Thank you, Jesus.
Zaidi juu yako, kuinuliwa zaidi juu yako, na uwe kama mche uliopandwa kando kando ya vijito vya maji,
Amen. Amen.
ambao kamwe hautaona kunyauka,
Amen.
kazae matunda yako kwa wakati wako, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Amen. Amen. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri tena. Moja ya silaha hatari za shetani katika maisha ya mwanadamu kwa vita vya kiroho ni kile tunachokiita the visionary blindness. Wakati mtu huoni unachokihitaji, huoni unakokwenda, hautakuja kupokea kile usichokiona. Shetani hakuanza hiyo leo, ameanza tangu nyakati za Adamu na Eva. Adamu na Eva walijua kuna kitu hawakijui kuhusu Mungu, lakini hawakujua njia sahihi ya kuiendea. Walitamani macho yao kufunguka, na badala yake walifungua ukurasa usiokuwa sahihi. Lakini jambo la pili la kulizingatia ni kile ambacho tunaita being manipulated into errors. Ukiwa una macho yanayoona na mikono yako ikawa inasukumwa tena na tena kutenda isivyokuwa sawa, hautakuja kuona vile ulivyoviona. Kuna mikono ya watu ambayo daima inawaingiza katika makosa na hatia ambazo zinagharimu pengine miaka yote ya maisha yao. Kule kwenda mahala pasiri pakina na Mungu, ule uwepo wa Mungu wa kudumu, hiyo intimacy with God itaepusha mikono yako na kutenda yasiyo sahihi. Inua mikono yako yote miwili juu. Uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana, milele milele nikae uweponi, milele milele nikae uweponi, uweponi mwako mimi nikae, uweponi mwako mwako nikae, milele milele nikae uweponi, milele milele nikae uweponi, uweponi mwako mwako uweponi mwako mwako nikae mwako nikae milele, milele nikae uweponi, milele, milele uweponi, milele, milele nikae uweponi, milele, milele nikae uweponi, milele, milele nikae uweponi, milele, milele nikae uweponi, milele uweponi, milele, milele nikae uweponi, milele, milele nikae uweponi. Katika uwepo wako kuna nguvu, katika uwepo wako kuna uzima, katika uwepo wako kuna mkono wa upaji, katika uwepo wako kuna mema ya milele. Katika uwepo wake ndiyo ingia katika kilindi cha ushirika naye. Ndiyo, that intimacy. Uwe na hatima yenye nguvu, yenye afya, yenye ustawi, unaipokea katika uwepo wake. Kuwa na wana walio na hekima, wana watakaotawala katika kizazi chao, ije juu yako katika uwepo wake, katika uwepo wake. Oh, kukutana na wasaidizi walioshurutishwa na Mungu kwamba jambo hili halipasi kulala leo, lazima atendewe huyo. Unapokea majawabu haya katika uwepo wake, katika uwepo wake. Kuwa na amani na utulivu katika ndoa, katika nyumba yako, unaipokea katika uwepo wake.
Amen.
Ndiyo, hekima zipitazo maarifa ya wanadamu unapokea katika uwepo wake.
Amen.
Baba, hili ni ombi tuliloomba sote pamoja. Tuna kiu na haja nawe katika majira haya ambayo kiti chako cha enzi kinainuliwa usoni pa nchi. Dhihirisha kwamba wewe ndiwe Bwana na Mungu katika maisha ya kila mmoja wetu kipekee. Bwana na Mungu katika taifa, Bwana na Mungu katika maisha ya kila familia.
Amen.
Tawala,
Amen.
tawala, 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 tawala.
Amen. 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 Amen.
Thank you, Lord. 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 Moja ya mawimbi ya roho yanayotembea katika juma hili la The Calebs ni The divine covering, namna ambavyo Mungu anakufunika mji wa Bwana. Unyonge wako na udhaifu wako hautaonekana, nguvu zake zitadhihirika. Kwa nini? Kwa sababu kila baba amedesainiwa kuwa ni kifuniko cha ulinzi katika nyumba yake. Na kwa sura hiyo nasikia kila sauti iliyokukemea nyakati zozote za maisha yake inafumba kinywa chake juma hili. Kila sauti iliyokupania ikasema utakiona, sauti hiyo imefedheheka na imenyamazishwa kimya milele katika jina la Yesu. Na iwe ya kwamba kila mwanamume, kila mwanamke, kila mzee, kijana na mtoto asukumwe kuingia chini ya uvuli wa uungu wako tangu jioni hii ya leo. Aingie, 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 aingie chini ya uvuli wake, chini ya uvuli wake, chini ya uvuli wake, chini ya uvuli wake umepata kimbilio.
Amen. Amen. Amen.
Hautaogopa tauni haribuyo wakati wa usiku, wala mshale urukao wakati wa mchana, wala uwele uharibuo gizani. Mungu akiwa uvuli wako, hautaogopa mabaya. Kwake yeye umepata kimbilio. Pokea
Amen.
pumziko lako.
Amen.
Elekeza hiyo mikono yako yote miwili madhabahuni. Baba, mikono hii inanena haitafanya makosa yatakayomgharimu. Lile tumbo lililokunyima utulivu na likakutaabisha sana, umeponywa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Baba, nanena na mikono hii ambayo imekuwa ikivuviwa kufanya maamuzi yasiyokuwa sahihi, naweka zuio kwa tumbo hili, haitafanya makosa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haitafanya makosa hayo, haitafanya makosa hayo, haitafanya makosa hayo, haitafanya makosa hayo katika jina la Yesu Kristo. Mikono, pokea neema ya kuendelea mbele bila kuzuiliwa.
Amen.
Mikono, hautaondolewa katika njia ya salama kwa manuizo yoyote ya Balaamu. Ndio, ndio Bwana, umefanya vema kutokea mbali. Hautashindiwa hapa, hautashindiwa hapa. Gharama uliyoilipa ni kubwa, mikono. Huwezi kupoteza katika hatua hii sasa, huwezi kupoteza, huwezi kupoteza katika hatua hii ya sasa, huwezi kupoteza katika hatua hii ya sasa. Oh. Shemana minaman, amana negaraman, jemama negaraman, jemama nagaderaban, jemama negaraban, Shimona nama negerere dada, Shimona mana negagado dataraman, Shimona mana negadado datalaman, Shimona mana negadado datalaman.
Kitisho kile kimekoma katika jina la Yesu Kristo. Walitegemea nguvu za mikono yako ili kutekeleza yale ya uovu. Mikono hiyo imezuia nguvu zake, hawana nguvu za kukutenda wewe madhara tena.
Amen.
Ndio, hawana uwezo. Ajenda yao haitatimizwa juu yako tena, haitatimizwa juu yako tena.
Amen. Amen.
Oh. Oh, mikono imekataa kutoa nguvu zake kwa waovu.
Amen.
Oh. Yale uliozuiliwa usishike, yale uliozuiliwa usiamiliki, yale ulioyaona tokea mbali nawe ukadhani hautakuja kuyafikia, mikono yapokee, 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 yapokee. Yale uliyoyaona tokea mbali, yale ambayo hapo kwanza macho yako yalifunguliwa ukayaona, ukajua haya ni yako, haya ndiyo Mungu aliyokupatia. Na nena mikono, pokea katika jina la uweza la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Yawe yake yale ya shuhuda zilizongojewa kwa uvumilivu, kwa imani, kwa maombi na kwa kungoja, yale ambayo kama yasipotendeka hakuna namna yoyote ya fahari ulionena kwa Mungu wako kwamba itajulikana ndiye Mungu wa fahari hiyo uliyomtumikia, yanakuja juu yako katika juma hili katika jina la uweza la Yesu Kristo. Na yaje juu yako, yaje juu yako, yaje juu yako. Yale uliyoyaomba, yale uliyoyaona, yale uliyowekeza, yale uliyongoja kwa uvumilivu, hayatauawa, hayatapotoshwa njia, hayataondolewa, hayatazuiliwa juu yako. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Oh, ndiyo, hii mikono inapokea zaidi ya ulivyotarajia. Sio kwa sababu ya yale uliyoyapigia mbio kwa juhudi yako. Huu ni wema wa Mungu juu yako. Ndio Bwana anaonyesha wema wako, wema wake juu yako, wema wake juu yako, wema wake juu yako, wema wake juu yako.
Amen.
Weka hiyo mikono yako yote miwili kifuani pako. Kuna mtu ambaye Mungu anakupatia moyo wa kushukuru, ingawa kuna jambo limetokea katika familia limeleta sintofahamu kubwa moyoni mwako. Ndani ya siku mbili hizi, karibu unipigie, karibu nitumie ujumbe. Hukufanya hivyo, Mungu ndiye aliyekuzuia usifanye hivyo, kwa sababu Anasema amekupatia majawabu tayari. Ndio, ndio, amekupatia majawabu na anaachilia moyo wa kushukuru ndani yako. Ingawa katika hali ya machozi na sintofahamu, ukiwa una mengi ya kujiuliza, Bwana ameshughulikia hilo. Pokea sifa, shukrani na utukufu, e Bwana, kwa kutupatia macho yanayoona na masikio yanayosikia, lakini zaidi sana hatima zetu ambazo zimethibitika katika wewe Yesu. Kwako hatutatahayari, kwako hatutaaibika, kwako hatutaona kushindwa. Kwa yale yote tunayoyapokea kutoka katika vyombo hivi vya udongo ulivyoviteua juma hili, the Calebs, tunayapokea kwa moyo wa kushukuru kutoka mikononi mwako. Panua mipaka yao na hodhi zao, wape kuyaona matunda wanayoyaotea ndoto juu ya uzao wao na nyumba zao. Pasiwepo na awaye yote atakayebaki katika mkwamo uwao wote, kwani umewafanya wao kuwa ndio kamba ya kugawanya urithi katika Israel. Acha wale walio mbali nawe wanapowatazama hawa wakajawe na wivu ya kwamba wako watu wanaomuishi Mungu na hawana chochote cha kujutia, wakaifuate njia yao, wakauone wema wako. Watendee vivyo hivyo wote walioletwa madhabahuni pako kwa njia hii, kwa kila namna ya documents, kila namna ya vitambulisho vya utambulisho vya namna zote, ardhi ya kuwekwa wakfu, mafuta uliyotupatia Yawe, mafuta ya madhabahu, damu ya mwana kondoo Yesu, maji na vyote vyenye uwezo wa kuhifadhi upako wa Roho wako, kwa ishara, ajabu na matendo ya kimuujiza, kama ilivyokuwa fimbo mkononi mwa Musa, vitu hivi na viende vikiwa majawabu ya kutiisha nguvu zote za Farao. Vitu hivi viende vikiwa majawabu ya kukomesha magonjwa, maradhi, vifungo na kila namna ya kutwezwa. Wainuliwe, wawekwe palipo na nafasi, wapewe shuhuda za namna zote, na yale yote ambayo fahamu za mwanadamu haziwezi kutambua, macho yetu hayawezi kuona na vinywa vyetu haviwezi kunena habari yake. Jicho lako linaloona sirini likaachilie majawabu katika hayo yote, na habari ya hayo yote itakapodumu kunenwa, e Bwana, wewe ukawe ndiwe Mungu wa kutukuzwa kwa yote, na kamwe pasiwepo atakayeugusa utukufu wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Hallelujah. Shika sadaka yako mkononi mwako. Jehova Mungu, litukuzwe na kuhimidiwa jina lako takatifu. Hivi ndivyo ulivyotupa Kuona mdhihirisho wa yale uliyotuhifadhia katika juma hili, hali mioyo yetu ikiwa imejawa na shukrani kwa sauti ya maelekezo, kwa sauti ya ufunuo na mdhihirisho wa makusudi yako katika maisha yetu. Ndivyo tunavyokuabudu wewe kwa matoleo haya. Mungu uishie milele na kusihi, hakuna namna tuwezayo kununua au kubadilishana thamani nawe, lakini hii ndiyo njia pekee tunayoweza kudhihirisha thamani ya pendo lako kwetu, kwamba tutakuabudu kwa maneno yasiyosikilikana kwa sauti za vinywa vya wanadamu. Matoleo haya yakawe sauti ya mioyo yetu. Ikubali na kusihi na kuipokea, nawe ukatupokee nasi vivyo hivyo. Iwe baraka kwa kila mkono unaokuabudu kwa njia hii, na baraka hii kamwe isitindike katika maisha yake. Katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen.